Hatujafikisha kule tulitaka kufikisha. Kuna masomo ndani ya Kristo, kuna somo la maombi, somo la mpinga Kristo. Haya masomo yote yanaendelea. Somo la uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo bado yanaendelea. Haleluya, haleluya. Yataendelea kwa wakati bila tutakavyokuwa tukiongozwa na Roho wa Kristo. So tutaendelea nayo, mifululizo iko bado, so tutakuwa tukiendelea. Naweza fikiria walisahau ndani ya Kristo, unakuja unakuta kuna wakati tunakuja tunaendelea, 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 tunaachia pale, tunaenda kwa lingine hivyo hivyo, na tunazidi kujengwa katika kazi njema, kazi ya Mungu. So leo tunaendelea na somo ambalo linasema nafasi ya kanisa kwa muamini part 2. Part 2. Andika kwamba nafasi ya kanisa kwa muamini part 2, volume 2, ama sehemu ya pili. So teka sikio upokee maarifa leo. Teka sikio upate kupokea maarifa haya. So tulisema kwamba mwamini anafaa aweke rekodi ya mikutano na tarehe yake na aifanye kuwa ni takatifu kabisa. Nafikia tulimalizia hapo. Kwa yule ambaye kwa Jumapili nikasi kwamba aende YouTube ama atafute hilo somo alisikilize, itamchenga. So tukasema ni bidii, ni lazima uweke katika kuhudhuria zile ibada, ni lazima uweke bidii. Tunaposema kanisa, nafasi ya kanisa kwa muamini part 2, nafikiria hatutarudi sana nyuma kuanza kuelezea maana ya kanisa. Ukienda kwa notes hapo utaona ni wapi tuliandika maana ya kanisa, ndio tukaanza kuzungumzia nafasi ya kanisa ili upate kujua nini maana ya kanisa. So tumesema ni kwamba uweke kipaumbele mambo ya roho na uweke kuwa, yani uyaweke kuwa ni kipaumbele. Mambo ya roho yanafaa yawekwe wapi? Yawe ni kipaumbele. Yawe ni kipaumbele. Mambo mengine yanafaa, wacha vitu ambavyo ulihubiriwa kwamba ndoa first. Yo, kuna wale walihubiri kwamba ndoa first alafu mambo ya Mungu inakuja. Hiyo haiko kwenye Biblia, hata tukaanza kuchambua hautaiona kwenye Biblia kwamba ndoa inakuwa ya kwanza alafu mambo ya Mungu nyuma. Yesu alifundisha Biblia, alisema hivyo. Yesu alipozungumza, ukimfuatilia, Yesu alisema, ndio kuna wakati mitume wanasema kwamba tumeacha mashamba, tumeacha watoto, sijui tumeacha nini, tumekufuata wewe, tutapata nini? Kwa sababu Yesu alitaka kwamba yeye awe ni mstari wa mbele, awe ndiye kipaumbele na haya mambo mengine yafuate. Haleluya. So mambo ya roho yanafaa yawe ni kipaumbele. Angalia mambo ya Yesu, angalia tu story ya Yesu, alisisitiza kwamba mambo ya roho, mambo ya rohoni yanastahili kuwa ni kipaumbele. Mambo mengine yanakuja nyuma, unayafanya lakini yasiwe ni sababu ya kukuzuia wewe kuweka mambo ya Mungu kuwa kipaumbele. Tusomewe, nataka tusomewe leo 1 Timothy chapter 3:15. 1 Timothy chapter 3:15 inaweza somewa
Waraka wa kwanza wa Paulo kwa mtume Timotheo
ya 3:15.
3:15 nasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai.
O, nyumba ya Mungu ndiyo kanisa.
La Mungu.
Nyumba ya Mungu, andika kwamba nyumba ya Mungu ndilo kanisa la Mungu. Unaposikia nyumba ya Mungu, si jengo kama hili ambalo tuko ndani, bali ni kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu ni maanake ni jamii ya waamini, jamii ya waamini. Nyumba ya Mungu ndilo kanisa la Mungu, na kanisa la Mungu vile tulivyoelezea ni jamii ya waamini.
Watu ambao wameamini katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo wamesaliwa kutokana na ufufuo wa Kristo.
La Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Unaona? Nguzo na msingi. So kanisa la Mungu ni nguzo na msingi wa kweli. So hata taifa linahitaji lipate mwelekeo kutokana na kanisa la Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndio sababu taifa wanapoanza kujitawala na kuweka Mungu kando, ndio kunakuwa na mambo mabaya yanatokea. Lakini kanisa, taifa likitambua Mungu, likitambua Mungu, likitambua Mungu, nakwambia mambo yanakuwa mazuri, mambo yanakuwa shwari. So tunaona Paulo amezungumzia kuhusu kwamba tuna nyumba ya Mungu ambalo ni kanisa la Mungu. Haleluya. Kanisa la Mungu ni jamii, ni jamii. Kama vile tulivyokutana hapa, sisi ni nyumba ya Mungu. Haleluya. Kama vile tulivyo hapa, sisi ndio nyumba ya Mungu. Si hili jengo tafadhali. Si hili jengo ndio nyumba ya Mungu. Sisi kama vile tulivyo hapa ndio nyumba ya Mungu. Haleluya. Tukiondoka hapa, hili litakuwa limeandikwa kanisa, lakini ni letu. Litakuwa kama kanisa letu. Sisi ndio tutaliita kanisa letu. Si kama unanipata. Maana hii michengo inaandikwaje? Zinaandikwa kanisa, church. So hii ni church ya nani? Yetu sisi. Lakini sisi wenyewe ni kanisa la nani? So bila sisi kuweko hapa ndani, hii inabaki kuwa ni nyumba, na kwa sababu imeandikwa church, so hiyo church si ya Mungu, kwa sababu church ya Mungu ni nani? Ni mtu ambaye ameamini katika kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Kristo. Haleluya. Hii nyumba haijaamini. Haleluya. Nyumba haijaamini. So nyumba hii pasipo Mungu, ndio sababu linaweza likafutwa hilo jina. Linaweza likafutwa ikabaki kuwa ni nyumba ya mpangaji au ni paa. Haleluya. Linaweza andikwa paa, linaweza andikwa duka, green groceries, lodging, hoteli, you see? So ni sisi tuko sababu tuko hapa, maana ukiona kumeandikwa paa, unajua ni akina nani wako ndani? Walevi. Yeah, wanywaji. So ukiona kumeandikwa kanisa, walio ndani ni nani? Ni kanisa. Haleluya. Yeah, walio ndani ndio kanisa. Ama sio jamii? Kama imeandikwa paa, unajua walio ndani wanywaji, walevi, unaona? Si ni kweli? Yeah, na wakuvuta sigara hivyo hivyo. So twende Tauti tusome, sio Tauti, ni Tauti, okay. Tusome Zaburi. Zaburi, Psalms 122 verse 1. 22 from verse 1. Unaweza kasoma tu enjoy. Unajua ukisoma Zaburi unafaa unacheka tu una enjoy. Tauti amezungumza vitu vizuri sana.
Zaburi 122:1.
Nasoma tu mpaka 9.
Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Na nilifurahi waliponiambia na twenda wapi?
Nyumbani kwa Bwana.
Daudi anasema nalifurahi nalipoambiwa twende nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana ni mchengo, kwa mchengo, ni nyumbani, ni nyumba hii. Nalifurahi nalipoambiwa. So Daudi alitambua kwamba kutakuweko na kanisa la Mungu ambalo ndiyo nyumbani mwa Bwana au ndiyo nyumba ya Mungu. Haleluya.
Verse 2. Miguu yetu imesimama ndani ya malango yake, ee Yerusalemu. Ee Yerusalemu uliyejengwa kama mji ulioshikamana. Huko ndiko walikopanda kabila kabila za Bwana. Ushuhuda kwa Israeli, walishukuru jina la Bwana. Maana huko viliwekwa viti vya hukumu, viti vya enzi vya mbari ya Daudi. Utakieni Yerusalemu amani, na wafanikiwe wakupendao. Amani ikae ndani ya ukuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako.
Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu niseme sasa, amani ikae nawe. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nikatafutie mema.
Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nikutafutie mema.
Mema.
So Daudi alitambua au Daudi aliangalia mbali sana na akajua kwamba kuna mema nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Daudi alijua kuna mema nyumbani mwa Bwana. So unapoimba there is something in the house of the Lord, maanake kwamba katika nyumba ya Bwana kuna mema. Haleluya. Kuna kitu kizuri kinapatikana. Kuna amani inapatikana katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Mahitaji yanafikiwa, suluhisho linapatikana katika nyumba ya Bwana. Sidhani kama unaweza anza kuniambia natafuta nyumba ya Bwana iko wapi. Utakuwa umerudi kama Tomaso na Filipo. Haleluya. Nyumba ya Bwana ni nani? Ni nani?
Mimi. Mimi.
Nyumba ya Bwana, tuseme kwa sauti.
Ni mimi.
Nyumba ya Bwana ni nani? Haleluya.
Amen.
So Kristo ndiye wa kwanza kufanyika nyumba ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa yeye kuvaa mwili, maana ni yeye peke yake aliyekuwa na Roho Mtakatifu kukaa ndani yake akiwa duniani. So kwa kufa kwake na kufufuka kwake, sasa tunapomwamini au tulipomwamini, nasi tukaqualify Roho yule yule aliyekuwa ndani ya Kristo akiwa mwilini, naye akakaa kwetu pia. Haleluya. So akatengeneza makao ndani yetu. So mtu hawi nyumba ya Mungu kama hajaamini katika kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Kristo. So si kila mwanadamu yeyote duniani ni nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni wale waliofanyaje? Walioamini katika kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Kristo pamoja na kutukuzwa kwake. So Daudi alijua kuna mema nyumbani mwa Bwana. Psalms 27 verse 4. Psalms 27 verse 4.
Zaburi 27:4.
Nataka tunaangalia nafasi ya kanisa kwa muamini. So tunaona kwamba Daudi alitambua uzuri upatikanao katika nyumba ya Bwana. Na tukasema kwamba usipojua uzuri upatikanao katika nyumba ya Bwana, hakuna namna utamshawishi mtu ili kwamba ache katika huo uzuri. Haleluya. Lakini utakapojua uzuri, so Daudi alijua kuna uzuri katika nyumba ya Bwana. Anasemaje? Anasemaje pale? Psalms 27 verse 4.
Zaburi 27:4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana,
Neno moja nimelitaka kwa Bwana,
nalo ndilo nitakalo litafuta,
nalo ndilo nitakalolitafuta.
nikae nyumbani mwa Bwana,
Daudi anatafuta neno moja tu kwa Bwana. Daudi anatafuta kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana. Anataka neno moja kwa Bwana. Kwa Bwana. Ni gani? Nalo ndilo nitakalolitafuta. Analitafuta nini?
kukaa nyumbani mwa Bwana.
Kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. So naweza nikaimba, ninatamani kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio tamanio langu. Najua kwamba hakuna sababu yeyote inaweza nifanye nikatoka nyumbani mwa Bwana, lakini naimba kuthibitisha, kudhihirisha kwamba hilo ndilo tamanio langu, kwamba nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Alafu anaendeleaje? Ni utazame uzuri wa Bwana. Daudi ametambua kwamba nyumbani mwa Bwana kuna uzuri. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna uzuri unapatikana wapi? Ukitaka uzuri unapatikana wapi?
Nyumbani
Nyumbani mwa Bwana. Anasema na kutafakari hekaluni mwake. Maandiko inasema sisi ndilo hekalu la Roho Mtakatifu. Haleluya. So Daudi alikuwa Kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza, kwa ajili ya waamini. Kile Kristo, Daudi alikuwa anazungumza kwa kile Kristo atafanya baada ya kufa na kufufuka. Ataleta wasaliwa, ataleta wana wengi waufikirie utukufu wa Bwana. Haleluya. Tumpe Yesu Kristo sifa. Haleluya. So Daudi aliona akiwa mbali kama nabii na akatabiri kile Kristo. So Daudi anamaanisha kwamba kile Kristo atafanya ni kuleta wasaliwa wa kwanza, ni kuinua kanisa, ni kusaa, ni kuleta kiumbe kipya. Haleluya. Daudi alitambua kwamba kuna nyumba ya Mungu, sisi ndio hekalu. Daudi alijua, alitamani siku zetu. Haleluya. Walitamani, manabii walitamani wafikiria siku kama hizi, lakini haikuwezekana. Haleluya. Haikuwezekana. So nyumbani mwa Bwana ni andika kwamba nyumbani mwa Bwana ni kusanyiko la waamini. Nyumbani mwa Bwana ni kusanyiko la waamini. Nikisema hivyo sioni kama una shaka wewe kujua kwamba wewe ndiye nyumba ya Bwana. Nyumbani mwa Bwana ni kusanyiko la waamini. Alafu endelea kwamba ni familia yako kabisa, ni familia yako wewe, ni familia yako wewe. Nyumbani mwa Bwana ni kusanyiko la waamini, na hiyo ni familia yako au familia yangu. Kanisa, kusanyiko la waamini ni familia. Is our family. Hallelujah. Unafaa ujivunie familia yako. Unafaa usikie raha unapokuwa katika nyumbani mwa Bwana. Maana niko katika familia yangu. Hallelujah. Sina sababu ya kusema kwamba tunafanana. Nikisema tunafanana, alafu ukasema hapana, hii sura yake inafanana tofauti, nitakuwa mimi nasema tunafanana kwa maana zungumza lugha ya rohoni. Haleluya. Kwa jinsi ya roho tunafanana. Haleluya. Tumesaliwa kutokana na mbegu moja, mbegu isiyoharibika, neno la Mungu litumulo hata milele. Haleluya. Tumpe Yesu Kristo sifa. So kusanyiko la waamini ni familia yetu, ni familia yako wewe kabisa. So haufai kukosa kukua nao. Haleluya. Sema kwamba sifai kukosa au waandike kwamba haufai kumiss au kukosa kukua pamoja nao. Haufai kukosa, hufai kumiss kukua pamoja na familia yako. Pamoja na familia yako. Hebu nikuulize, wakati umekaa muda mrefu kama uendi nyumbani ushako kutembelea familia nyumbani, wakati umekaa muda mrefu, wakati unaenda huko na kwangu na umeweka sura ya kazi, kuna kuakiana, kuna kuinuana. Haleluya, kuna furaha, si ni kweli? Nimekuja katika, ndio nafurahia, huwa nafurahia watu ambao kwenye FB wanaandika kwamba home is the best. Haleluya. Kuna watu wanaandika home is the best, na ukifuatilia unakuta yuko wapi? Yuko nyumbani, amefurahia na familia. Haleluya. Hivyo hivyo ndivyo tunapokuja nyumbani mwetu, tunapokuja kwenye familia. Yaani umekaa Sunday mbili, umekaa Sunday tatu, Sunday moja, unapokuja unafaa unafurahia. Haleluya. Nimefurahia kukutana na familia yangu. Haleluya. Jamii. Psalms 68 verse 6. Psalms 68 verse 6.
Zaburi 68 mstari wa 8. Nchi ilitetemeka,
Nchi ilitetemeka.
naam, mbingu zilidondoka usoni pa Mungu.
Unasoma wapi? Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Yeah.
Sorry, mstari wa 6.
Bwana.
Mungu wakalisha wapweke nyumbani.
Wewe unasoma. Oh, tunasoma wapi? Ya, hey, soma. Yeah.
Zaburi 68:6.
60. Yeah, 6, ya.
Mungu wakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wake hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu.
Anasema Mungu huwakalisha wapweke nyumbani.
Unaelewa statement? Sema kwamba Mungu, futia nyuma yangu, sema Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu.
Mungu wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi kukaa katika nchi kavu.
Sema je, na mimi nakaa wapi?
Je, mimi nakaa wapi?
Nainua mkono. Inasemaje?
Naweka vyema zaidi. Maana anasema God setteth the solitary in families.
Sikia hiyo inaeleza vizuri. Soma kwa sauti.
Anasema God setteth the solitary. Acha nisome tena. God setteth the solitary in families. He bringeth out those which are bound with chains, but the rebellious dwell in a dry land.
Yeah. Rebellious. Umesikia rebellious? Ametumia jina nzuri. Rebellious. Kumbe rebellious wakaidi. Haleluya. Wakaidi wanakaa wapi? Dry land. Nchi kavu. So wewe unakaa wapi? Haleluya. Wewe unakaa wapi? Wakaidi hawakai wapi? Kumbe nyumbani mwa Bwana hakuna wakaidi. Haleluya. Nyumbani mwa Bwana hakuna wakaidi. So wewe ukaambia wana wa Mungu kwamba ni wakaidi. Wewe unakaa wapi? Ni maswali ya kujiuliza. So je, wewe unakaa wapi? Tuelewe kwamba hizi zilikuwa ni nabii kuhusiana na kanisa la mahali. Haleluya. Andika kwamba hizi zilikuwa, andika, nisaidie kuandika. Andika, hizi zilikuwa ni nabii kuhusiana na kanisa la mahali. Hizi zilikuwa ni nabii kuhusiana na kanisa la mahali. So Daudi aliona watu. So kama vile ambavyo Ibrahimu aliamini kwamba uzao wake utakuwa kama nyota za mbinguni, manake aliamini watu watakao saliwa kuhesabiwa haki kutokana na Kristo kufufuka. Haleluya. Watakaohesabiwa haki bure kwa kupitia imani ndani ya Kristo katika kufufuka kwake. So hivyo hivyo Daudi pia anaamini katika hilo, ndio sababu anazungumzia kusanyiko la wana wa Mungu. Haleluya. So muamini ni mshirika wa kanisa au familia ya Mungu. Andika, muamini ni mshirika wa kanisa au familia ya Mungu. Naposema andika hivi, unapoandika najua itakusaidia na wewe kufundisha mtu mwingine. Utakuwa na notes nzuri. Muamini ni mshirika. Muamini ni mshirika. Muamini ni mshirika wa kanisa. Muamini ni mshirika wa kanisa au familia ya Mungu. Muamini ni mshirika wa kanisa au familia ya Mungu au jamii ya Mungu. Muamini ni mshirika wa kanisa au familia ya Mungu. So muamini sio mkaidi. Haleluya. Anahitaji tu aweke nini? Bidii. Haleluya. Muamini si mkaidi. Anahitaji tu kuweka bidii kwa ajili ya kukutana na familia yake kila mara wanapokutana. Haleluya. Wagalatia 6:9 na 10. Twende kwa Wagalatia 6:9 mpaka 10.
Wagalatia 6:9. Tena tusichoke katika kutenda mema.
Tumesema, nafikiri tulipokuwa Jumapili hapa tulijifunza kwamba tunatendeana mema tunapokuwa wapi? Katika kukutanika. Haleluya.
Amen.
Tukichambua kile kipengele cha Waibrania kile. Tunapokuwa nyumbani mwa Bwana ndio tunadhihirisha wema wa Mungu. Tunadhihirisha wema wa Bwana.
Tukitendeana mema.
Maana tutavuna kwa wakati wake.
So unapotenda mema kanisani, unafaa utete. Unapotenda mema katikati ya jamii ya waamini, jamii yako, unafaa utete. Ni jukumu lako, ni wajibu wako. Maana kuna wakati utafanyaje?
Avuna.
For example, kuna uwezekano uko kanisani, mtu alikuja kwako kanisani, kwa sababu uko kanisani, akaitisha fedha kutoka kwako, akaenda akapotea, akatoka kanisani. Nafikiria tangu tumeanza huduma mambo kama haya tume experience. Haleluya. Si sababu yangu ya kwanza kuteta kwamba sitafanya hivyo tena kwa sababu watu wao wanafanya hivi. Tenda mema, maana amesema kuna wakati utafanyaje?
Avuna.
Utavuna.
Usiposimia roho.
Usiposimia roho. Kusimia roho maana kuacha kufanya. Usiruhusu mazingira ya nje, usiruhusu mazingira ya nje ya kufanya usiendelee kutenda mema. Haleluya. Vile ambavyo mama yako anaweza akakutukana, lakini anapokuwa kwa shida unahisi ndani yako moyo wa huruma na unamsaidia mama yako. Haleluya. The same same kwa ndugu yako katika mwili huu. Hebu soma vizuri, soma vizuri. Nafikiria hii inatusaidia tuamuke kabisa, tuamuke kabisa.
Tena tusichoke katika kutenda mema,
We, hebu nikuulize, wewe unafikiria katika kutenda mema, ndugu Matthew, unakutana na mazuri? Anasema wewe usichoke kutenda mema, maana hajasema kwamba unapotenda mema wewe hautatendewa mabaya. Amesema hivyo kweli? Wewe utatendewa mabaya, lakini wewe simama pande ya kutenda mema. Haleluya. Licha ya mabaya kuja, wewe simama pande ya kutenda mema. Haleluya. Usichoke kutenda mema.
maana tutavuna kwa wakati wake tusiposimia roho.
Tutavuna kwa wakati wake tusiposimia roho.
Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na kuwatendea watu wote mema,
Kati tunapopata nafasi na kuwatendea watu wote mema,
na hasa jamaa ya waaminio.
aswa jamii unaona, ndio amezungumza kwa watu wote generally, akaja akasisitiza, ameweka msisitizo sana kwamba sana sana katika jamii ya waamini.
Ya waaminio.
So kusaidia watu wengine ambao hawajaamini si kosa na si vibaya. Haleluya. Lakini mwandishi Paulo anasisitiza kwamba sana sana ni kwa jamii, sana sana ndani ya kanisa. Haleluya. Usiache jamii yako inahangaika huku na wewe huku kwa mitaani kule unapeana misaada. Utakuwa unafanya vitu vya kujionyesha tu. Haleluya. Yaani jamii yako inalala njaa na misaada unakawa misaada. Oh. Mimi wasikubaliani ati kanisa, yani huwa siridhiki wakati kanisa unaona mchungaji na baadhi ya washirika kidogo wako street moja town, wanakawa misaada kwa wapitaji, misaada. Swali linabaki, je, kama anafanya hivyo na ndani ya jamii yake, ndani ya kanisa, ndani ya jamii ya Mungu, kila mtu ameridhika, ako sawa, kila mtu ana uwezo, ni jambo nzuri. Lakini vibaya kufanya hivyo wakati jamii yako, damu yako, roho moja pamoja na wewe, yani analala njaa, anateseka huku anahangaika. Kama kipindi cha korona umeona kuna misaada ilikuwa inatolewa, makanisa alijitoa kupeana zawadi. Je, mumetembea? Maana ukweli ni kwamba kanisani haijalishi na watu 5,000, wanahitaji wajuane kwa majina. Haleluya! Wanahitaji wajuane kwa majina. Ninakujua na kujua, ujue. Mchungaji awajue wote na nyinyi mwajue. Haleluya! Ndio sababu naweza nikasimama nikasema hapana, hata kama ndio mmesema, mmeleta point kwamba twende street tupeane chakula kwa watu kule kwa orphans na nini, lakini ndugu Joshua hayuko sawa, maisha yake yako chini, tusimame na yeye hata karibu afungiwe nyumba. Haleluya! Tuanze na yeye kwanza. Haleluya, haleluya, haleluya.
Na hata tukija tu kwa mwili wa kawaida, unaona mtu anaanza kusaidia jamii yake kwanza, si ni kweli? Ni vibaya sana mamako analala njaa na huku wewe una support watu kabisa, huku unatengeneza jina, wakati jamii yako katika mwili huu watu hawako vizuri. Yaani kama ni ndugu, kama ni dada anatafuta kazi akipea vijana, akipea watu wengine, ndugu zake hawana kazi. Mambo ya ajabu. Dada yake kabisa kusaliwa hana kazi, lakini huku anapeana kwa wengine. Inakuwa si jambo nzuri. Haleluya. Huu uonyeshwi mfano mzuri. So natumia jamii ya mwili kuleta uone jamii ya roho zaidi. Haleluya, iwe kipaumbele katika kufanya kazi ya Bwana. Paulo anasisitiza kwamba ndio watu wote wasaidie, lakini haswa jamii ya waamini. Haleluya. Nafikiri nimeileta tu vizuri. Sijakwambia usisaidie mtu. Si kama iko clear. Maana kuna watu wanasikianga mambo tofauti. Wewe mwingine unajua atasikia atasemaje? Wewe hukusikia vizuri. Leo tumeambiwa tusisaidie watu wengine, tusaidiananga tu kanisani. Kweli wewe unaona hiyo inaingia kweli? Nani kasema? Ni kama yule alisema tumesema hakuna nini dhambi. Nani kasema hayo? Sio mambo ya ajabu. Wewe unakuwa unasikia na akili ambayo imelala. Unasikia na akili ambayo imechanganyikiwa. Unasikia sijui kama umeshawahi kuwa unawaza mawazo mengi alafu unavuka barabara mpaka mtu anakuja anakushikilia wakati gari inataka kukupika wewe, kwa sababu hata sijui akili iko wapi. Wewe uko kanisani kimwili, lakini nafsi yako imehama iko kwingine. Alafu unasikia vitu vingine ambavyo hawajavisema kanisani, which is very wrong. Hallelujah. Unapokuwa kanisani, kuwa kanisani. Leta mwili pamoja na mawazo, pamoja na akili, pamoja na ya kila kitu leta pale. Hallelujah. Yeah, inafaa hivyo. Inafaa hivyo. So, endelea namba 10. Ama umemaliza 10? So jamii ya waamini ni jamii ya imani. Hallelujah. Jamii ya waamini ni jamii ya imani. Ehe. Nasemaje namba 10?
Nasema hivi: kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Haswa jamii imeishia hapo. Namba 10. Oh, ilikuwa tu fupi fupi. Haswa jamii ya waaminio. Waefeso 2:18 na 19.
2:18 ya Waefeso nasema, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
Sisi sote akina nani? Jamii Sisi sote tumepata nini?
ya waaminio.
Njia ya kumkaribia Baba Katika Roho Ebu sasa kama ni hivyo, sisi sote tumepata njia moja ya kumkaribia Baba katika Roho So kuna mwamini mkubwa na mwingine ni mdogo.
katika Roho mmoja. mmoja. mmoja.
So katika jamii ya waamini hakuna special na mwenye sio special. Katika jamii ya waamini sisi sote ni kitu kimoja. Wacha kwanza kuspecialize watu. Hati huyu ako hivi na huyu ako chini, huyu ni wa sisi hatufai kupakuana katika jamii ya waamini. Tumenyweshwa roho ni mmoja yule yule. Tumesaliwa kwa roho mmoja yule yule. Tumebatizwa katika yule roho mmoja. Ehe.
19. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu.
Basi tangu sasa wala wapitaji, Sisi ni
wenyeji pamoja na watakatifu, Watu wa nyumbani mwake Mungu.
yeah. Wagalatia 2. Waefeso 2, acha hata mimi nisome kidogo hapo. 18 19 yanasema, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. So basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji. So wenyeji wetu ni mbinguni, ni kupitia Roho mmoja ambaye tumempokea ndani yetu. Wenyeji pamoja na watakatifu. So kusanyiko la wana wa Mungu ni watakatifu. Haleluya.
So mtu akikwambia hakuna mtakatifu, kwa mchungaji kasimama akasema hakuna mtakatifu wa duniani. Mtu anaongoza ibada anasema hata mimi ambaye nimesimama hapa si mtakatifu. Chukua Biblia, kunja pole pole. Mlango uko wapi? Alafu uende. Haleluya. Kwa hiyo nataka kufundishwa na mwenye si mtakatifu. Sasa kama anakuambia yeye ni mwenye dhambi, so mwenye dhambi amepewa ruhusa kuhubiria nani? Yesu alipokuwa na wanafunzi hakutuma wanafunzi mpaka wamekuwa watakatifu. Haleluya. Haleluya. Mpaka walipoamini. Hebu Yesu alipokuwa mwilini hawakumwamini. Alipofuka zile 40 days ilikuwa hawa jamaa yani wawe wameamini kabisa kwamba hakuna shaka. Aliwafundisha zile 40 days kwa kwamba baada ya Kristo kutana na wao baada ya ufufuo, akajidhihirisha kwao. Walipomwamini aliendelea kukaa nao mpaka siku 40 ili wafanyeje? Ili awafundishe namna watakavyoenda kuhubiri kwa wengine. Aliwafundisha namna ya kutackle, namna ya kushughulikia maandiko matakatifu. Haleluya.
Amen.
So hakuwaacha hivi hivi, aliwaacha akijua kwamba hawa ni watakatifu hawa. Sasa ukisimama ukaniambia bana, hata mimi ambaye nimesimama mbele yenu msinione mtakatifu, sisi wote ni wenye dhambi.
Sinakwambia tulipishana na mwingine akaniambia hata Yesu mwenyewe alisema hata yeye mwenyewe hakuwa mtakatifu.
Ati Yesu alisemaje?
Ati alisema hata yeye mwenyewe hakuwa mtakatifu.
Hata yeye mwenyewe hakuwa mtakatifu.
Ati Yesu alisema hata yeye yaani Yesu alisema hata mimi mwenyewe sikuwa mtakatifu.
Hata yeye si mtakatifu.
Sasa hakuna mtakatifu duniani. Na alikuwa anakota ananiambia hata ningekuwa na Biblia yangu ningekuonyesha.
Sijui alitoa wapi mimi hiyo sijui. Na si kama Yesu ameshaisema hivyo.
Alisema hakuna aliye mtakatifu ila Baba yangu. Ay, mwema, mwema, I mean, sorry.
Mwema alisema alipoitwa mwema ndiye akasema hakuna mwema ila Baba.
Mwema alisema hakuna aliye mwema Baba yangu, hakuna aliye
Ila Mungu. So kama Yesu amesema hakuna mwema ila Mungu. So huyo Mungu ni ndio Baba, si ni kweli?
Yes.
Na Yesu alijitambulisha yeye ndiye Mungu.
Baba. Yes.
Yesu alijitambulisha yeye ndiye Baba. Kujitambulisha yeye ndiye Baba maana yake yeye ndiye Mungu, si ni kweli?
Eh.
So
Kuna tofauti ya mwema na mtakatifu.
kuna tofauti ya mwema na mtakatifu. Na another point, Yesu alikuwa anataka kujua, je, huyu mtu anamjuaje Yesu? Anamjua Yesu kweli? Maana nikikwambia hakuna aliye mwema ila Mungu, kama unanijua utasemaje?
Ni wewe.
Sasa baada ya Yesu kuongea na kina Tomaso na Filipo wanafunzi, alafu afike mahali, halafu mtu mmoja atoke kula aseme kwamba wewe ni baba. Yesu aseme hakuna baba ila Mungu ndio baba. Wanafunzi watasemaje? Hapana, wewe ni baba. Akatae mimi si baba, watamwambia haa, hata ufanyeje, tunakujua wewe ni baba. Haleluya.
Amen.
So mtu anaweza kuambia hakuna, mimi si mtakatifu ila Mungu. So kama una ufunuo kunihusu kwamba mimi ni Mungu, utanikanusha uniambia najua wewe ni Mungu. Haleluya.
Amen.
So statement kama hizo zilipatikana. Huyu anasema mwalimu mwema, Yesu anasema hakuna mwema, manake huyo ni mtu wa mwilini. Haleluya.
Amen.
Mtu wa mwilini angeweza kumuelewa.
Na hiyo watu wengine ni kukosa kufikiria, maana utasemaje Yesu si mtakatifu na useme alikuokoa?
Yeah.
Swali inakuwa tangu lini mwenye dhambi akaokoa mwenye dhambi?
So kama Yesu si mtakatifu, wewe uhesabu wewe ni madizo ya wapi? Ya jehanamu, kuni ya jehanamu. Maana hakuna otherwise utaokolewa na nani?
Mfano anaposema, mfano yeye alikuwa ashawafundisha kwamba yeye ndio Mungu.
Yeah.
So hata kama aliposema hakuna aliye mwema ila Mungu, wanafaa kujua huyu tu ambaye anazungumza hapa ndio mwema pekee, maana ndio Mungu.
Yeah.
So hakuna Mungu mwingine ambaye ni mwema. Sasa yeye ni mwema, na ukitaka kuwa mwema unafaa ushikamane na yeye.
Yeah. Yeah.
Sasa hakutumia jina ni so kuna mwema, mwema ni Kristo.
Yeah.
Na ukiwa ndani ya Kristo unafaa kuwa hata wewe mwema.
Na pia nafikia sijui si kama ni mwanafunzi ndiye aliuliza, na pia si mwanafunzi.
Sidhani kama ni mwanafunzi aliuliza hiyo swali. Aha.
Alafu ukifuatilia Yesu au kutaka kujulikana, maana mara mingi alifanya vitu na akaambia watu wasiseme kwamba ni yeye.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukifuatilia hapo alipoitwa mwema au kimbia moja kwa moja akasema mimi si mwema. Aliongea kwa hekima ili yule mtu mwenye maarifa ama ufahamu wa juu amshike kwa haraka.
Yeah.
Maana alisema hakuna aliye mwema isipokuwa Mungu. Kwa kama unajua yeye ni Mungu, obvious utajua kwa njia nyingine alisema, aliambiwa jamaa uko sawa, mimi ni mwema.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ukisoma haraka haraka utaona kana kwamba alipinga.
Yeah.
Lakini ukisoma kwa umakini utajua alikubaliana na huyo jamaa.
Yeah. Sasa na pia Yesu hakutaka watu wamjue, yani vile unaweza nijua na ukosa kuniamini. Yesu alitaka kuleta watu watoke katika hali ya mtazamo wa kimwili wacha katika hali ya roho, wamuone katika imani. Haleluya! Maana ukimjua, for example, kuna watu mpaka leo wanamjua Yesu kimwili mwili. Yesu wa mwilini na Yesu aliyefufuka ni watu wawili tofauti. Haleluya! Maana huyu wa mwilini ndio ni yule yule, lakini Yesu wa mwilini hakuwa na uwezo wa kutoa uzima. Haleluya! Yesu wa mwilini alikuwa na uwezo kwamba Yesu wa mwilini angekufa, angewawa, lakini Yesu wa mwilini angetamani, alikuwa na hisia. Haleluya! Alikuwa na function tu kama wewe, hakuna tofauti. Yesu wa mwilini hangekuwa mahali popote at the same time, alikuwa limit. Angetaka kwenda mahali parefu, ingebidi atafute mnyama apande juu kama gari. Haleluya! Lakini Yesu ambaye amefufuka hana limitation, anatoa uzima, hako mahali popote at the same time. Haleluya! Hawezi tenda dhambi, hawezi kufa, hawezi tamani, huwezi mjaribu. Yesu wa mwilini alijaribiwa ama hakujaribiwa? Kwa sababu alikuwa ni mwanadamu kama wewe ulivyo mwanadamu. Paulo anasema tangu sasa hatumtambui Kristo kwa jinsi ya mwili. Maana Kristo kwa jinsi ya mwili alikuwa katika limitation. Wewe unaelewa mwanadamu saa hii niambie unafaa uende uombee mtu Tanzania, utaenda saa ngapi? Una visa, sijui utaanzia wapi? Leo hii nikitaka kuombea mtu Tanzania, sina lazima nikuweko huko. Haleluya. Natangaza uponyaji nikiwa Kenya. Haleluya. Jameni, Yesu ni mzuri sana. So wenyeji wa sisi ni wenyeji wa nyumbani mwa Mungu. Yaani wenyeji wetu ni nyumbani mwa Mungu. Twende Waefeso 3:14 15. Waefeso 3:14 mpaka 15
Na 14
na 15.
14 Waefeso 3:14. Kwa hiyo nampigia Baba magoti,
Ya ambaye
kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
unaitwa ubaba, maana yake ni jamii moja ya waamini. Haleluya. Anasema kwamba kwa hiyo nampigia Baba makoti ambaye kwa jina lake ubaba wote. Haleluya. Amen. Hapo hiyo iko sawa. Inafaa iwe hivyo. Inafaa iwe, maanake anaposema ubaba maana yake ni jamii, ni familia moja ya waamini. Haleluya. Haleluya. Unajua ungekuwa umeandika kwa nini yako. Sasa kama wewe siandika huu ufafanuzi wewe ukiambiwa ubaba utakuwa unasema nini? Ubaba. Mtu akikwambia ubaba maana yake katafsiri tafsirije? Nimesema tuko kwa Efeso 3:14. Ubaba maana yake ni jamii moja au familia moja ya waamini. Upapa wote, familia ya waamini, yaani mtu ndani ya Kristo. Ubaba maana yake ni jamii moja ya waamini. Ubaba wote, familia ya waamini, familia ya waamini, yaani mtu ndani ya Kristo. Nataka kumalizia Kristo, eh? So usiachie kwa barabara. Mtu ndani ya Kristo.
Nasema ubaba wote familia ya waamini, yani mtu ndani ya Kristo. Mtu ndani ya Kristo. Anaposema hivi, anaposema ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa dunia unaitwa, ana maana gani? Anaposema wa mbinguni na wa dunia unaitwa, maana yake ni mtu ndani ya Kristo. Si kama umeandika, andika hivyo jameni. Huo ndio utafsiri wa maandiko jameni. Tunajifunza Biblia. Ukijua kutafsiri Biblia utakuwa unatembelea kifua mbele. Anaposema, nimesema anaposema ubaba wote wa mbinguni, yani wa mbinguni na wa dunia. Anaposema wa mbinguni na wa dunia unaitwa, maana yake ni mtu ndani ya Kristo. Ni mtu ndani ya Kristo, wa mbinguni na wa dunia. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mtu ndani ya Kristo. Au Mungu ndani ya mtu. So wapi? So kanisa la mahali ni kusanyiko la andika kwamba kanisa la mahali ni kusanyiko la watoto wa Mungu ambao wamekusanyika mahali maalum. Kanisa la mahali ni kusanyiko la watoto wa Mungu. Kanisa la mahali ni kusanyiko la watoto wa Mungu. Kanisa la mahali ni kusanyiko la watoto wa Mungu ambao wamekusanyika mahali maalum, ambao wamekusanyika mahali maalum. Kanisa la mahali ni kusanyiko la watoto wa Mungu ambao wamekusanyika mahali maalum, mahususi. Ongeza mahususi, mahali maalum, mahususi panapojulikana, mahususi, koma, mahali panapojulikana, mahali panapojulikana, mahali ambapo panafahamika. Tumesema mahali panapojulikana, mahali ambapo panafahamika, uliowekwa maalum, andike, uliowekwa maalum, uliowekwa maalum na viongozi wa hilo kusanyiko, uliowekwa maalum na viongozi wa hilo kusanyiko, uliowekwa maalum na viongozi wa hilo kusanyiko. Kanisa la mahali ni kusanyiko la watoto wa Mungu ambao wamekusanyika mahali maalum, mahali maalum mahususi, mahali panapojulikana, mahali ambapo panafahamika, uliowekwa maalum na viongozi wa hilo kusanyiko. So lazima mtu awe na shangwe na furaha anapokuwa katika familia yake. Kwa hivyo lazima mtu, andika kwa hivyo, kama umebaki nyuma ni rudi nyuma. Kwa hivyo lazima mtu awe na shangwe na furaha anapokuwa katika familia yake. Kwa hivyo lazima mtu awe na shangwe na furaha anapokuwa katika familia yake. Kwa hivyo lazima mtu awe na shangwe na furaha anapokuwa katika familia yake. Yaani ni kama vile ambavyo uliacha jamii yako kwa muda mrefu, sasa umerejea, unakuwa na furaha na shangwe. Haleluya! Tunaona tu mwana mpotevu alipokuwa ameenda nje sana, aliporudi baba alifurahia sana, vinono vikachinjwa mara moja.
So kila nimenukuu pale, siku mtoto mpotevu, kila nimenukuu kwa mtoto mpotevu nina furaha. Haleluya. So nielewe. Uisema hiyo mtoto mpotevu ameingiliaje? Kila nimenukuu kwa mtoto mpotevu ni ile furaha. Haleluya. Amekaa nje kwa muda mrefu na amerejea, so kulikuwa na shangwe na furaha na nderemo na vificho katika hiyo jamii. Mtoto wao wa mtoto wake ndugu yake alipokuja akashangaa, maana aliuliza hizo kelele ni za nini? So maana yake kulikuwa na shangwe na furaha na vificho na nderemo. Akaambiwa mtoto aliyekuwa amepotea amerejea. Wewe. So hata kwa waamini, mtu ambaye amekaa muda mrefu na amerejea, kunafaa kuwe na nini? Shangwe, nderemo, vificho, furaha ya ajabu. Haleluya. Amerudi. Andika kwamba thibitisho la kuwa mtu ni wa kanisa la mahali. Thibitisho la kuwa mtu ni wa kanisa la mahali ni pale anapohudhuria vipindi vya maombi. Thibitisho la kuwa mtu ni wa kanisa la mahali ni pale anapohudhuria vipindi vya maombi. Thibitisho la kuwa mtu ni wa kanisa la mahali ni pale anapohudhuria vipindi vya maombi, kushuhudia Injili. Alafu kuna ingine inaitwa Bible study na kadhalika. Thibitisho la kuwa mtu ni wa kanisa la mahali ni pale anapohudhuria vipindi vya maombi, kushuhudia Injili, Bible study na kadhalika. Kusanyiko ya maombi anakuweko, wakati wa kujifunza Biblia anakuweko, wakati wa ibada hivyo hivyo anakuwa katika vipindi hivyo, anapatikana katika kufanya uinjilisti, kushuhudia Injili kwa wengine, anakuweko pale. Hiyo ni thibitisho kwamba huyo ni wa kanisa la mahali. Yaani nafikiria mtu ambaye ameona tukitembea mara mingi, anaona tuna Joshua, huwa anasema kwamba huyu Joshua ni wa kanisa la mahali, si ni kweli? Lakini wewe umeenda ukakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, alafu ukipatikana mtu anasema, na hata akiwasalimia anasema huyu namjua, huyu namjua, lakini huyu simjui, huyu ni mgeni. Alafu unamwambia hata si mgeni. Huyu ni wa kwetu tu, ni vile alikuwa amepotea potea. Haleluya. See? So lazima uwe unahudhuria, na hiyo ndio thibitisho kwamba nafikiri haya mambo tunapojifunza tuwekee maanani. Haleluya. Maana kuthibitisha wewe ni wa kanisa la mahali, lazima uwe unahudhuria vipindi ambavyo vimewekwa pahala pale. So uwezi ukaonekana wewe ni mshirika wa kanisa la mahali. Andika, andika. Andika kwamba uwezi ukaonekana wewe ni mshirika wa kanisa la mahali kwa wewe kuhudhuria Jumapili peke yake. Uwezi ukaonekana wewe ni mshirika wa kanisa la mahali kwa wewe kuhudhuria Jumapili peke yake. Uwezi ukaonekana wewe ni mshirika wa kanisa la mahali kwa wewe kuhudhuria Jumapili peke yake. Maana andika kwamba Jumapili ni ya kila mtu. Hiyo tu ni ya kila mtu. Watu wanajua tu Jumapili ni hiyo ni ya kila mtu. Nitarudia ndio ni maana sentensi refu. Uwezi ukaonekana wewe ni mshirika wa kanisa la mahali kwa wewe kuhudhuria Jumapili peke yake. Maana Jumapili ni ya kila mtu. So kwa wewe, endelea sasa. Kwa wewe kuenda Jumapili peke yake haikuonyeshi kama wewe ni mshirika wa kanisa la mahali. Kwa wewe kuenda Jumapili peke yake haikuonyeshi kama wewe ni mshirika wa kanisa la mahali. Wewe kwa wewe kwenda, haya mafundisho ufundishe wengine pia wasaidie. Nafikiria tulipokuwa kwa Ibrania pale alisema kuna watu ambao wana mazoea kutokutanika. Waamini kabisa, lakini wana mazoea, wana desturi mbaya kutokutanika katika mikutano, wanaidharau mikutano ya wengi ya waamini wenzao. So wewe kuwa mshirika, tumesema
Hivyo kwa wewe kwenda
wewe kuwa mshirika ni tunaendelea kama naendelea.
rudia
Tumesema kwa wewe kuendelea tumea ikuonyeshi kama wewe ni mshirika. So wewe kuwa mshirika ni unapokuwa committed. Tunaendelea sasa. Wewe kuwa mshirika ni unapokuwa committed. Committed kwa Kiswahili ni
kujitoa.
kujitoa. Ni unapojitoa. Wewe kuwa mshirika ni unapokuwa committed ama unapojitoa katika vipindi, committed au kujitoa katika vipindi vyote kama maombi, Bible study, uinjilisti. Wewe kukuwa mshirika ni unapokuwa committed au kujitoa katika vipindi vyote kama maombi, Bible study, uinjilisti. So lazima
Sorry, wewe ukua rudia.
iko hivi, wewe kukuwa mshirika ni unapokuwa committed katika vipindi vyote kama maombi, Bible study, uinjilisti. Naendelea kuandika kwamba lazima uende mikutano yote, lazima uende mikutano yote, lazima uende mikutano yote ambayo imepangwa, ambayo imepangwa. Ukisikia ambayo imepangwa, manake imepangwa na uongozi wa hilo kanisa, ambayo imepangwa. So kama uwezi, wewe sio mshirika pale. Wewe sio mshirika pale. Wewe sio mshirika pale. Kama uwezi, inakuwa kwamba wewe sio mshirika pale. Na nafikiria ninapozungumza hivi, nirudie. Tumeandika kama uwezi wewe si nini? Tumemalizia hapo. Ona, unisikize vizuri ninapozungumza. Kuna watu ambao wanafanya kazi za tuko nao katika akili zetu, si ni kweli? Lakini nataka ninapozungumza hivi, uwe picha yako uone mtu ambaye hana shughuli na hakuji. Si kama unanipata? Yaani yuko kabisa, anaweza akapatikana, lakini anapusilia hiyo mikutano mbali. Anaona si ya muhimu. Anaona si kitu kwake. Huyo si mshirika pale. Haleluya. Lakini yule ambaye anafanya kazi ya kuishi obviously anajulikana, lakini pia tutakujua wakati ambapo siku moja utakuwa hauendi kazi ya kuishi. Je, si ni kweli? So ni vitu ambavyo pia vinajulikana tu. Kuna si kila wakati utakuwa na kazi ya kuishi. Kuna wakati utakuwa una nafasi wesi, unafanya tu kazi biashara na kazi za kwenda na kurudi, si ni kweli? So tunazungumza mtu ajitathmini, ujiangalie. Sasa tunapofundisha hivi, nataka uone umuhimu wa kanisa kwako. Uone kwamba kumbe kuwa kwa kanisa la mahali lazima uwe umejulikana, uwe umetambulika. Kuna mtu hapa, sura jamii yenu ya mwilini, Kuna mtu ambaye kwa jamii yenu ya mwilini tu ya nyumbani, yuko nyumbani kwenu hakujui. Kila mtu anakujua. Ukiwa mchini, ukiwa mgonjwa, ukiwa nini, simu inapika, niko hivi, hiki imetendeka hivi. Ndio sababu hata kama mmekosanaje na jamii yenu ya nyumbani, kuna jambo likikutokea, haijalishi mmekosana, lazima utawahusisha. Kweli si kweli? Yaani lazima, wewe si lazima utawahusisha. Na hapo ndio itakubidi kuona umuhimu wa hiyo jamii. Si ni kweli? Wacha niseme umefiwa, wewe una shamba, una uwezo, baba yako ndio ana shamba, na baba aseme wewe ni mtoto mkaidi, tafuta penye utapotelea mbali, utafanyaje? Hautanyenyekea? Itakubidi tu kunyenyekea pole pole na haya. Hapo ndio unaanza kutambua, oh, kumbe jamii yangu ni ya muhimu sana. Baba yako hata kama hajasoma, mama yako hata kama hajasoma, ni wa muhimu katika maisha yako. Haleluya. Ni wa muhimu sana. Hata kama hana elimu yoyote, kuna mahali utamhitaji. Si ni kweli?
Hata kama ako na ulemavu.
Hata kama ana ulemavu, kuna mahali utamhitaji katika maisha yako. So uhitaji kumpakua. Hivyo hivyo katika jamii ya waamini, hata kama unaona kwamba hawakutendei sawa, elewa kuna mahali unawahitaji na kuna mahali na wao wanakuhitaji, kama vile jamii ya mwilini ilivyo, wanakuhitaji, wewe unawahitaji. Haleluya. So tuone umuhimu kama huo. So endelea kuandika, andika hivi: uhai wa kusanyiko lolote, uhai wa kusanyiko lolote ni vile wanavyokusanyika. Uhai wa kusanyiko lolote ni vile wanavyokusanyika. Sasa hii statement yenye nazungumza unaweza ukarevisit nyuma pale, nimesema kwamba kama huyu mtu ahudhurii mikusanyiko, si ni yeye ni wa Jumapili moja, maana si wa mahala pale, si mshiriki wa mahala pale. Kwa nini? Hapa mbele katika muktadha, kwa sababu uhai wa kila kusanyiko lolote ni vile wanavyokusanyika. So endelea kuandika, kama hawakusanyiki basi jamii hiyo imekufa. Kama hawakusanyiki basi jamii hiyo imekufa. Basi jamii hiyo imekufa. Kama hawakusanyiki basi jamii hiyo imekufa. So uhai wa kila kusanyiko ni nini? Uhai wa kila jamii, uhai wa kila tumesema uhai wa kusanyiko lolote ni wanapofanyaje?
Wanavyokusanyika.
So wasipokusanyika imekufa, ama itakuwepo?
Imekufa.
Wale wana mtu yule ambaye ako kwa chama, wakati watu hawajakuja hicho chama tena, wakati mwingine umefika hawakuji, wakati mwingine umefika hawakuji, bado kitakuweko chama? Mtasemaje chama kilifanyaje? Siseme kwa sauti. Mtasema chama kilifanyaje?
Kufa.
Kukufa ni lugha ya picha kuelezea kwamba hicho chama kimeisha, hakiko tena. Si kama umenipata? So mtu ambaye hapatikani kwa chama wakati chama kimewekwa, huyo mtu anakuwa na uwa nini?
Chama.
Si kama tunapata sasa. Mtu ambaye hapatikani kwa chama ambacho kimewekwa, wakati umewekwa wa chama ya aji, yeye anafanyaje?
Anaiua.
Anayua. Asipoangaliwa ata influence kwa wengine, wataika tabia yake ya kutokusanyika, halafu na wao pia hawatakuja, halafu mwishowe chama kinakufa. Nimezungumza lugha ya picha. Nafaa tufike mahali mtu akizungumza lugha ya picha unavuka juu kabisa, unaona mbele zaidi. Haleluya. So ukitaka kuua, andika mahali. Andika kwamba ukitaka kuua kanisa la mahali ni kuacha kuenda kanisani. Ukitaka kuua kanisa la mahali ni kuacha kuenda kanisani. Notes to revisit, kusiangalia ni saa muhimu sana. Ukitaka kuua kanisa la mahali ni kuacha kuenda kanisani.
Ili liwe kanisa la mahali, watu wanakusanyika. Ili liwe kanisa la mahali, watu wanakusanyika. So ukitaka kuwa kanisa la mahali ni kuacha kuenda kanisani. Maana ili liwe kanisa la mahali, watu wanakusanyika. Watu wanakusanyika. Ndio unapoona viongozi wa kanisa wanafuatilia wala wakuje kanisani, lengo ni hilo. Haleluya. Hilo ni lengo kwamba hawa watu kama kuna mahali mtu amechukua nini na nini wasuluhishe ili kwamba kukuweko na kanisa la mahali. So ukitaka kuwa kanisa la mahali ni kuacha kwenda kanisani. Ili liwe kanisa la mahali, watu wanakusanyika. Andika. Kama hauhudhurii, unadhoofisha kanisa la mahali. Kama hauhudhurii, unadhoofisha kanisa la mahali. Kama hauhudhurii, unadhoofisha kanisa la mahali. So mtu kama hahudhurii kanisa, anakuwa anadhoofisha hilo kanisa. Analidhoofisha hilo kanisa. Kama hahudhurii, unadhoofisha kanisa la mahali. Endelea. Kama wewe huendi, wewe ni mmoja. Kama wewe hauendi kanisani, manake kama wewe hauendi, wewe ni mmoja anayeua kanisa. Wewe ni mmoja anayeua kanisa. Kama wewe hauendi, wewe ni mmoja anayeua kanisa. Endelea kuandika. Unafanya nini? Unakuwa unafanya kazi na shetani. Unakuwa unafanya kazi na shetani unapoacha na kupusilia mikusanyiko ya mahali. Unakuwa unafanya kazi pamoja na shetani unapoacha na kupusilia makusanyiko ya mahali. Nimesema kama wewe huendi, wewe ni mmoja anayeua kanisa. Unakuwa unafanya kazi na shetani unapoacha na kupusilia makusanyiko ya mahali. So wewe ni kiungo pale. Andika kwamba wewe ni kiungo pale. Ninaposema wewe, manake jua ni wewe, wewe ni kiungo pale. Unahitajika ukuwepo pale. Wewe ni kiungo pale, unahitajika ukuwepo pale. Ndio uhai wa kanisa unawafaidia na kuwajenga ndugu. Wewe ni kiungo pale, unahitajika kuwepo pale. Ndio uhai wa kanisa unawafaidia na kuwajenga ndugu. Wewe ni kiungo pale, unahitajika kuwepo pale, ndio uhai wa kanisa unawafaidia na kuwajenga ndugu. Wewe ni kiungo pale, unahitajika kuwekwa pale, ndio uhai wa kanisa unawafaidia na kuwajenga ndugu. So nani ameandika kama wewe huendi, wewe ni mmoja? Nataka mtu arudi hapo. Nani ameandika kuanzia hapo? Kama wewe huendi, wewe ni mmoja. Nani ameandika? Sister Judy umeandika? Rudi nyuma, rudi nyuma penye umeandika kama wewe huendi, wewe ni mmoja anayeua kanisa. Hata vitu zenye mmeandika hata hamjui imeandika wapi. Hebu umepata? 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 Kwamba kama wewe huendi, wewe ni mmoja anayeua kanisa. Umepata hapo? Alafu nani ameandika kwamba ndio uhai wa kanisa unawafaidia na kuwajenga ndugu? Wote tumefika pale. Wote tumefika pale. Haya, nataka mtu mmoja asimame atusomee kama wewe huendi na amalizie kwa ndugu.
Nataka tusikie umeandikaje. Lakini si Joshua. Nasema mtu mmoja asimame atusomee. Si kusoma tu kile umeandika jameni. Ni usome tu kile wewe umeandika ndio nataka kusikia. Atuambie ufafanue. Simama, soma, usimame. Soma kwa sauti hicho chenye umeandika.
Lakini kuna mahali sijaandika.
Sasa ndio, lakini sasa kama singesema. Nimesema hivi, ndarudia statement kwanza. Kama wewe uendi, wewe ni mmoja unayeua kanisa, unakuwa unafanya kazi na shetani unapowacha na kupusilia makusanyiko ya mahali. Unapowacha na kupusilia makusanyiko ya mahali. Haya, wewe ni kiungo pale. Hiyo umeandika? Haya, tusomee kwa sauti.
Kama wewe hauendi, wewe ni mmoja ambaye unaua kanisa. Unapokuwa unafanya kazi na shetani.
Unasikia vile ameandika? Nimesema unakuwa unafanya kama uendi, maana unakuwa unafanya kazi, mnashirikiana na shetani. Umeandika hivyo? Anza kusoma.
Kama wewe hauendi, wewe ni mmoja ambaye unaua kanisa. Unapokuwa unafanya kazi na shetani.
Hebu Sister Mili tusomee, wewe umeandikaje? Ni muhimu sana kuandika notes ambazo una uwezo wa kufundisha mwingine. Tusomee Sister Mili.
Kama wewe hauendi, wewe ni mmoja anayeua kanisa. Unakuwa unafanya kazi na shetani.
Unakuwa unafanya kazi na shetani,
Unapoacha na kupuuzilia hapo ndio kanisa.
Sasa ndugu Matthew, unaona sasa? Sasa ujue tunaweza fikiria tunaandika notes kumbe hatuandiki. Unaona? Unaona sasa?
Hata basi
Matthew, nisaidieni jameni. Ndugu Joshua tusomee zako basi. So haki jameni.
Kama wewe uendi, yani kanisani, ni vyema uendi uelewe ni kanisani.
Yeah.
Kama uendi, wewe ni mmoja anayeua kanisa. Unakuwa unafanya kazi na shetani unapoacha na kupusulia makusanyiko ya mahali. Wewe ni kiungo pale na unahitajika kuwepo pale, ndio uhai wa kanisa.
Unahitaji.
Unawafaidia na kuwajenga ndugu.
Very clear. Umeandika hivyo lakini kuna mahali usomi hivyo. Wewe unasema unapo, yeye alisomaje wapo pa shetani?
Kusoma unafanya
Unapokuwa unafanya kazi. Na kamba tu kusema hivyo, si ni kweli? Tulisema unakuwa unafanya kazi na shetani.
unakuwa
Unakuwa unafanya kazi na shetani. Sister Mary, umerekebisha?
umeandika tu hivyo.
Nilisoma vibaya lakini nimeandika hivi.
Ameandika
Umeandika hivyo?
unakuwa unafanya. Sijui unapo alitolewa wapi akisoma.
Pronunciation yake
Lakini hapo kwa kitabu hakuna. Hapo tu correct.
ako tu correct.
But ameshtuka.
Hapo pa kupuuzilia makusanyiko, hebu soma hapo vizuri.
Oh. Tumesema unakuwa unafanya kazi na shetani unapowacha na kupusilia makusanyiko ya mahali. Na kupusilia makusanyiko ya mahali. Wewe ni kiungo pale.
Ah, sawa sasa.
Sawa? So wewe ni kiungo pale, unahitajika. So ona, mtu ambaye anafanya kazi ya kuishi hawezi kuwa proved kwamba amepusilia, si ni kweli? Maana anaeleweka hayuko. Lakini wakati atakuweko ataangaliwa, si ni kweli? Je, anaweza faulu? Anaweza weka bidii, si ni kweli?
Nafikiri hiyo iko clear. Iko clear. So ukiandika notes by the way unakuwa mwangalifu, maana mchungaji siku moja anaweza kuambia nipe notes zako, nataka kupitia ndani. Apitie ndani, na akipitia ndani ni kama tu vile wana mark composition. Akipitia ndani anaweka matashi, masako, nini na nini, alafu akupee marks. Unaona, akupee marks. Na kuna vitu zingine pia. Kuna wakati mmoja naweza toa zawadi, akuja na simu nzuri sana 10,000 na mtihani tu kidogo. Tunamaliza notes za leo zote mpaka penye nitahitimishia. Alafu tu nikwambia maji. Enda mahali kumeandikwa wewe kama wewe uendi kanisani. Hapo tuseme hapo ndio tumeanzia mpaka mwisho tusomee. Akisoma akikosea akachanganyikiwa akae mwingine. So anayefaulu yote vizuri anapewa zawadi. Si ni kweli? Hebu niambie vile ambavyo utasikia kama umeumia. Kuanzia hiyo siku sidhani kama utaleta mchezo kwa kuandika notes, si ni kweli?
Wangoja wako wakubwa kwanza ndio wanatusumbua kwa.
Yeah. Nataka nikuulize. Sasa mchungaji ametumia, mimi nina notes pia. Nina notes, si ni kweli? Notes zangu zimepotea. Alafu nikwambia hebu nipe notes zako za somo fulani, nataka kwenda kufundisha mahali. Je, unaweza ukampa mtu aende afundishe mahali? Ama utaanza kutetemeka, jasho linatoka huku mpaka huku chini. Yaani unatetemeka, jasho linakutoka sasa. Leo nimepatikana kweli. Tuwe makini by the way. Tuwe makini. Aya, endelea kuandika. Sasa leo najua utaandika. Ni saa ngapi hapa? 51. Nataka tu songe tu kidogo alafu tutamatishe. Andika kwamba usipokuwepo basi unafanya uchawi. Usipokuwepo basi unafanya uchawi, unaroka wenzio. Unaroka wenzio. Usipokuwepo unafanya uchawi na unaroka waamini wenzako. Usipokuwepo basi unafanya uchawi, unaroka wenzio. Wewe unawapania. Andika hivyo. Andika kwamba unawapania. Yaani kuwapania ni mtu kukupania, ulikuwa upate kitu lakini anakusuilia. Unaona, anakuwa amekusuilia vitu fulani. Wewe unawapania zile neema. Wewe unawapania zile neema au karama mbalimbali zilizowekwa ndani yako. Wewe unawapania zile neema au karama mbalimbali zilizowekwa ndani yao, andika ndani yao, kwa ajili ya wao kufaidiwa na kujengwa.
Sorry, ndani yao ama ndani yao?
Andika ndani yao. Ndani yao. Iwe hivi, usipokuweko pasi unafanya uchawi, unaroka wenzio. Wewe unawapania zile neema au karama mbalimbali zilizowekwa ndani yao, zilizowekwa ndani yao kwa ajili ya wao kufaidiwa, kwa ajili ya wao kufaidiwa, kwa ajili ya wao kufaidiwa na kujengwa, kufaidiwa na kujengwa. So lazima uwe unahudhuria ushirika wa kanisa la mahali. Lazima uwe unahudhuria ushirika wa kanisa la mahali. Lazima uwe unahudhuria ushirika wa kanisa la mahali. Tumefika pale. Tumeandika. Nirudie ama umeandika vizuri? Soma kwa sauti.
Mchawi na unaroga wenzio.
Ehe.
Wewe unapowapania unawapania
Wewe unawapania, ehe,
zile neema au gharama mbalimbali zilizowekwa ndani yao kwa ajili ya
ehe, ehe, kwa ajili ya wao, kwa ajili ya wao, ehe, kufaidiwa
ajili ya wao kwa ajili ya wao kufaidiwa na kujengwa.
Na kujengwa.
Lazima uwe unahudhuria ushirika wa kanisa la mahali.
Unahudhuria kanisa la mahali. Maana usipokuweko, unaona kazi yenye unakuwa unafanya, unawaroka wengine. Kuna karama, kuna neema siko ndani yao ambazo zinafaa siwafaidie, siwasaidie, wafaidike kupitia hizo, lakini wewe unakuwa uchaenda.